Assure you through our security agents ya kwamba hii haitawahi fanyika tena.
Leo kile imenileta hapa kwa niaba ya Principal Chiefs Kenya ni kuja kuambia mwenzetu pole na kumletea kazawadi kidogo, lakini tunasema hii evil thing ile watu ambayo walifanya, tunataka hatua ichukuliwe. Mwenye anybody ambaye alihusika na alichoma nyumba ya assistant chief, wewe mtu aina gani wakati unakuja kuchoma nyumba ya assistant chief, ile mtu ambaye anakusaidia kwa kila kitu, wakati unakuja kutafuta birth certificate kwa ofisi unakuja kwake, unatafuta kipande unakuja kwake, shida ya shamba unakuja kwake. Sasa ule mtu ndio tena unachomea nyumba yake na familia yake yote. Hiyo vitu hatuwezi kubali, na hiyo tabia ikome kabisa kufanyiwa machiefs. Hiyo ni haki kweli? Kwetu mimi nimewahi ona chief aliandikwa 209 akiandikwa raia ameletwa. I am telling you that assistant chief retired bila hata kuja mkutano moja. Even a single meeting hapo anakujanga. Demoralization ile mbaya. Anakaa nyumbani, watu wakiangalia na mkutano, Abdulrashid ako wapi? Because wanajua wakubwa wenyewe wanaelewa hii vitu, hii ni kudemoralize mtu. So mimi nilikuja kuwaambia pole kwa niaba ya Principal Chiefs Kenya, kwa niaba ya watu wa Garissa, because everybody was shocked, chief nyumba yake kuchomwa. Sisi vitu kama hizo kwetu hapana. Hata raia vile nani alikuwa anasema Walter, nachukua gang yangu naweka hapo, hakuna mtu atanikaribia kama polisi watalala, that is because nilikuwa nasikia pale information ilipeanwa mapema mapema mapema, so hakuna action ilichukua. It's unfortunate, bahati mbaya. So hatutaki another chief tusikie tena tulikaa hii mkutano another mwingine alifanyiwa kitu kama hiyo. Na nyinyi mshikane, hata kama ni kwenda kwa mabaraza, hii watu ya hii area waitwe na chief asaidiwe, mtembee ndani ya township, mmoja alete bao, mwingine alete hii nyumba ijengwe. Kama tutapata msaada bado mimi nitawasaidia. Kama tutapata msaada tutaongea na chief tuongee hii mambo ya politics, political interference iko kila mahali, si hapa peke yake, lakini tunaweza pigana naye kweli, si tunaweza pigana naye chiefs tukishikana.
Wacha tuache vitengo vya serikali na usalama zifanye uchunguzi ili justice iweze kupatikana kwa Kataka. We condemn this incident very strongly. I hope this is the last one that will happen. In the absence of teamwork, such things happen. Ikiwa tungekuwa na teamwork, tunafanya teamwork vizuri na wenzetu, this would not have happened. This has happened because kumekuwa na gaps ambaye hazijakuwa addressed. And because we have notified na tumejua kwamba kuna mahali ambapo tulilala, that will not happen. I can assure you through our security agents ya kwamba hii haitawahi fanyika tena. So let us cooperate. Mengi yamesemwa kuhusu kukaa vizuri. Pia sisi kama chiefs and assistant chiefs tupendane. Saa zile tunapatiana intelligence, make sure it's a responsible intelligence. Unaweza kuwa unapatiana information na ni information ambaye inafanya kitu ikue zaidi, issue ikue escalated. So when we are reporting, make sure we are very responsible when reporting. I know why I'm saying that. We've had our meeting with chiefs and assistant chiefs yesterday on the same issue. So tujaribu tu. Saa zile unaongea as a leader, know that these members of the public wanawasikiza sana. And any action, hata saizi nikisimama hapa nikiongea na nikipatiana kitu fulani na niseme hawa wananchi wataifanya because wanaona imetoka kwa kiongozi. So as leaders we should be very responsible in our utterances. By the way, gate pass ya kuingia kwa community ama ya kuingia kwa sublocation ama location, it is through you people. You people are very vital. Hakuna information yoyote ya serikali itapitishwa bila nyinyi. So nyinyi ni watu wa maana sana, and it is for that reason that we are praying as the government isaidie kuprotect our chiefs and assistant chiefs. Bila wao hatutaweza kufanya kazi vizuri. But chiefs and assistant chiefs, I also want to assure you that this should not deter you from working. Msiogope. Wanasema saa zile umeitwa kama kiongozi, being a leader is not easy. You have to develop thick skin. Ingine, Inaitwa servant leadership. You lead from the front na wengine wanakufuata. Usiogope. At the end of the day, God in heaven is also watching over you. Si ndio? So let us pray for each other, tushikane pamoja na zaidi ya yote tusimame na ndugu yetu Kataka. What he has put up here ni investment yake yote. Alichukua resources yake yote akaweka pamoja. And mtu ameona tu within a few seconds achukue hiyo hatua na yote iende chini. So we want to make sure that tutasimama na yeye na zaidi ya yote tuombeane.